Sawa.
Ndio.
Sasa mimi niombe.
Ndio.
Mengi nitajifunza kutoka kwa nyie underground.
Yes.
Lakini na sisi ambao ni wakubwa, hapana, nihitaji na nyie mtu mtutembelee, mtujifunze kutoka kwetu.
Ndio. Tujifunze. Okay.
Maana tunasema fasihi ambayo ndio sanaa.
Ndio.
Hii ni fasihi simulizi.
Ndio.
Maana yake ni nini? Tukikutana kama hapa tayari tumeanzisha nini? Sanaa.
Sanaa, ndio. Sawa sawa.
Tunasonga mbele. Kuliko yule mtu ambaye sasa anaanza kushika kitabu mwenyewe, anafikiria, anatunga, niende hivi nifanye nini?
Tunaisongesha mbele. Ah,
Sisi tuna hapa tayari ni wasanii moja kwa moja.
Tayari tumeshatengeneza kitu pamoja.
Wasanii moja kwa moja.
Moja.
Maana yake nimefika hapa, nimekuwa kama nyumbani.
Mm. Ni nyumbani ya.
Sawa kabisa.
Nimekuwa kama nyumbani, lakini mzee akija tayari anajua huyu ni msanii, tayari naye anachangamka, anaenda kupumzika.
Safi kabisa. Sawa kabisa. Acha sawa sawa.
Sasa naacha tunaendelea na mambo yetu ya nini?
Ya sanaa.
Ya sanaa. Kwa hiyo sisi ni kioo cha jamii kufikisha ujumbe kwenye nini?
Ndio.
Kwenye jamii.
Eh, ni kweli.
Niombe sana.
Sawa kabisa.
Eh,
Mtu anapokuignore ina maana kwamba wewe mfundishe ili akubaliane na wewe ili tusonge mbele wote.
mm. Mbele, sawa sawa, ndio.
Maana yake ni nini? Tunaenda darasani, darasa letu ni hili hapa.
Ndio.
Kila siku msanii lazima anakuwa. Kukua ni maana yake ni nini?
Niko anajifunza kila siku mbele, ya ni kweli.
Anajifunza kila siku ili tusonge mbele. Maana yake tunataka sanaa yetu ikue, iwe ya kimataifa, sio kitaifa.
Kimataifa, sawa sawa.
Lengo letu ni kusonga mbele.
Mbele.
Jamani, kama kuna lolote mnaweza na mimi mkanifidi, angalau tusonge mbele.
Mm. Mbele.
Na mimi najifunza kutoka kwenu.
Mi nashukuru sana kwa ujio wako.
Karibu. Ndio.
Umetupatia mawili matatu, vile vile tumejifunza asilimia kubwa kutokea kwako, maana mimi sio siri, mimi ni mshabiki wako sana, ni mshabiki sana tena sana, maana unapotengeneza clip zako ni kama season fulani ambayo inaishia mwishoni kwenye utamu, baadaye kesho kinaendelea tena.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Mashabiki zangu hapa. Sawa kabisa. Mtu ana yes.
Nafurahi sana, yani umetuletea chachu kubwa sana, pia tutajifunza.
Asante sana. Basi mimi nishukuru. Nashukuru sana.
Eh,
Dada,
Ah, mi sina la kusema ila nashukuru sana kututembelea.
mm.
Na maana kwa hivyo ulivyoanza kututembelea wewe, kuna wengine watakumbuka kwamba kumbe kuna wasanii sehemu fulani na wao watakuja kutuona.
asante sana. Wanafika.
Eh, wanafika.
Kwa hiyo tumefungua njia.
Yaani kama umefungua njia kwamba kuna watu fulani wana
Umetufungulia njia.
Kwa hiyo tumeleta baraka kwenye familia.
kitu hiki, baraka.
Asante sana.
Karibu sana.
Mama.
Mm, sawa.
Yaani kwa ujumla nisema kwamba nashukuru sana na nimefurahi mno kukuona msanii mkubwa kama wewe umeingia katika familia yangu na watoto wangu, kama ambavyo huwa tunakuona kwenye sehemu mbalimbali naonyesha.
Naam. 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 Yeah.
Leo hii umefika nyumbani kwangu live.
Life. Mpeana na mikono.
Kwa hiyo ninashukuru mno.
Asante sana.
Asante sana. Naomba uendelee na moyo huu kwa kututembelea, uendelee na moyo huu wao, watoto bado ni wadogo, kuwainua katika sehemu mbalimbali utakapowaona labda wainue.
Mimi nitaendelea kuwatembelea. Naam. Naam, naam. Mimi asante sana.
Yani tunashukuru sana. Yani nashukuru sana.
Asante sana.
Naomba.